We cannot talk about by-elections when Kiaraho has not been buried. Sisi na desturi zetu, mila zetu kama jamii ya Wakikuyu, hatuwezi rithi mtu hajazikwa. We cannot discuss the replacement of the David Kiaraho before he is buried. Nimeona jana huyu Soprano akipiga kifua jana, sema umemuona? Ati huu nitakuwa huko Ol Kalou, sijui mtaona kivumbi. Wewe Soprano, wewe please, I know you have learned bad manners from Ruto because you are our son. You know our traditions and customs as the people of Mount Kenya. We don't discuss inheritance of anybody before he is buried. Those are our ways. Sasa hii tabia umefundishwa na Ruto ni ya nini hii? Ati unaenda huko kupiga kelele, oh, watu wataniona, nitakuwa huko Ol Kalou. Wewe Soprano, tulia. Hold your horses. Hold your horse. Ngoja kidogo Soprano. Let us bury Kiara. Sasa kama uko na maneno si utakuja uongee. But mimi na watu yangu, we cannot discuss mambo ya uchaguzi, mambo ya by-election until my brother the Honorable David Kiaraho is buried, because that is our tradition. Na sisi ni watu ambaye tuko na nidhamu, ni watu ambaye tuko na heshima.